Katika mtu ambaye alikuwa ananyima usingizi mimi nikikutana na Simba, Kibu Dennis, mechi ambayo anampiga mtani goli 5. Chanzo cha kupata goli 5 baada ya kuona Kibu Dennis anakwenda nje, mimi ndo nikaanza kushambulia, beki zangu zinapanda. Si unanielewa? Kibu Dennis ni mchezaji. Simba wamekosa mwalimu kumtengeneza Kibu Dennis kuwa mfungaji. Kibu Dennis akija Yanga, injinia kama yuko serious akaniwekea pale Kibu Dennis, anakutana na Gamondi, akamtengeneza kama alivyomtengeneza Mkude. Kibu Dennis ni bonge la mchezaji. Hawa wanaozungumza sio waangaliaji mpira. Nilikuwa nasikia hapa mwana Yanga mwenzangu anamponda Kibu Dennis, alafu anawaponda watu wanasikiliza si mipira kwenye redio. Angalia sisi tunaokwenda uwanjani, Kibu Dennis Diala ananifanyia kazi, anaitolea Kibu Dennis. Mimi niliinuka jukwani na kushangilia, sio kwa nashangilia kwamba Yanga amepata goli, nashangilia Kibu Dennis kwenda nje, najua hapa sasa beki zangu zitapanda kushambulia. Kibu Dennis akija Yanga, hakika Yanga itakuwa ni tishio.
Bana Hassan, unamsikiliza Hamisi kile anachokizungumza, na kubwa hasa ambalo analilenga hapa ni kuwa Kibu Dennis si mchezaji mbaya, ila hapati walimu sahihi wa kumtengeneza kuwa mfungaji mzuri kwenye eneo ambalo yeye analihudumu. Wewe mtazamo wako uko vipi?
Mtazamo wangu mimi, Kibu Dennis wa kawaida, sio kama mchezaji mzuri sana, sio mbaya sana. Sherehe kwa Simba yetu ya kuungaunga, Kibu Dennis anatusaidia. Kwa Simba yetu ya kuungaunga, Kibu Dennis alikuwa anatusaidia. Sherehe eh? Lakini sio kwa sema umpeleke Yanga pale, watu waliokuwa Yanga, Kibu Dennis atakuwa ataonekana. Hiyo sahau. Mimi nakwambia ukweli. Sherehe.
Kwamba anaenda kukalia mbao ndefu?
Yaani kama striker kukaba, si unajua striker kukaba. Sherehe, yani striker mkabaji. Ndio kama vile kuna kipindi tulimwacha Baleke, se, nakumbuka eh? Tulimwacha Baleke, watu walalamika, baadhi watu waswanga, sijui unajua angalia mpira watu wengine. Oh, sijui viongozi wa Baleke nini? Sherehe. Baleke kiwango chake kiliteremka. Sherehe. Kibu Dennis vile vile kiwango chake kilikuwa juu. Sasa hivi kiwango cha Kibu Dennis kimeshuka. Sherehe. Kwa hiyo mimi nashangaa viongozi wa Simba sema kwa sababu Simba yetu wa kuungaunga labda ndio kama mjumbe alopita kwamba hela labda hatuna. Sherehe. Lakini kwa taarifa nilizosikia mimi hapa kuna uwezekano kwenda kutafuta winga kutoka Azam. Sherehe. Kibu Dennis mwache aondoke, na nasikia anaweza kaenda Azam. Kuna mtu anatoka Azam kama watu wawili wa kutoka Azam wanakuja pale, wanakuja Msimbazi. Sherehe.
Unaweza ukawataja kwa majina tujue ni akina nani?
Kwa majina nakutajia Kipe, ile Kipe Junior yule na Faisal Salum mtoto. Sherehe.
Wanatua pale Msimbazi.
Wanatua Msimbazi. Hiyo nichukua maneno yangu. Faisal Salum mtoto anakuja na Kipe Junior anakuja. Na hizi taarifa juu ya Kibu kwenda Yanga sio za kweli. Sherehe. Kibu anakwenda Chamazi. Sherehe. Hii Yanga hii yote hii kama yani kama kuna mjumbe alisemaga Simba tunawabusti sijui tunawatekenya sijui afu nao. Sherehe. Na sisi tukiwaka Kibu tunampa mihela mingi. Au mwisho wa siku hamna kilichotokea. Sherehe.
Hasani anazungumza kuwa Kibu yeye anamuona ni mchezaji wa kawaida, ni kwa sababu ya Simba hii kwake anaiona ni ya ungaunga, ndo inafanya Kibu aonekane ana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Hem, tuzungumze football. Tangu kuingia kwa Kibu Dennis ndani ya kikosi cha Simba Sports na hadi hivi sasa, performance yake imekuwa ikidevelop na anaitafuta climax yake au imekuwa ikishuka?
Mimi kwa upande wangu Simba najitahidi sana kuwafuatilia wakati wakiwa wanacheza. Pale mbele anapoanza Kibu atacheza, atawasaidia. Tena kuna mtu amembeza hapa na kuambia Kibu Dennis ana goli moja, ila mimi nimejitahidi kumfuatilia Kibu Dennis, amewasaidia kupata magoli, amesababisha penati 3. Kwa hiyo faida ya Kibu Dennis hata kama asipopata goli, akisababisha bado ni faida. Alafu pia Kibu Dennis akishatoka tu pale mbele, Simba yote inarudi nyuma. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa msaada pale mbele anakuwa yupo tena, ndipo wanalazimika kushambuliwa wakati wote, kwa sababu msumbufu fulani anakuwa ashatoka, ila wao wanachokikaa kwa sababu timu yao tayari isha drop yote, Hawana mawazo ya kufikiri tena, kwa sababu wanapoenda pale lengo ni kupata matokeo. Matokeo hawayapati. Wao wanaamini kwamba Kibu sio mchezaji, lakini kwa upande wetu sisi Kibu Dennis ni mchezaji. Endapo akija pale anakutana na mwalimu aliyokuwa mzuri, anamtengeneza kwenye falsafa zake, hakika hawa majuto yatakuja baadaye kama ilivyokuwa kwa Mkude.
Na game leo dhidi ya Mtibwa pale Azam Complex majira ya saa 10 jioni. Una lipi la kuzungumza kuelekea game ya hii leo?
Game ya leo, unajua mimi hamna kocha anayemkubali kama Juma Mgunda, kusema ukweli. Ile mechi na Namungo ile Juma Mgunda sio kama alikuwa yeye ndo alifundisha timu. Yeye alikwenda kusimamia timu. Tunaelewa? Anatangazwa leo, kesho anaenda kusimamia timu. Kwa hiyo kama alivyojua mwalimu, kishaangalia mapungufu, kishaangalia ile mapungufu, kaangalia akaangalia mazuri, kasema ndo kufanyia. Kwa hiyo leo yani leo tegemea mpira mzuri, boli itembee.
Leo ndo anaingia kazini. Litatembea kweli kweli. Bana, mechi ya watani wako unaizungumzia vipi? Wana game majira ya saa 10 kamili za jioni pale Chamazi.
Gemu ya leo kwanza, wanasema utani hata bungeni unakuwepo. Gemu ya leo kwa upande wangu mimi nazungumzia utani. Gemu ya leo mimi namwombea Mtibwa apate matokeo, ili bwana Hasani kesho akiwa nafasi ya 5 awe na heshima na mimi. Hilo ndo nalomfikishia yeye.
Bana, sasa hivi unawania nafasi ya pili, unajua?
Najua sigombee kombe sasa hivi. Sasa hivi sigombei kombe, nagombea nafasi ya pili.
Unakubali hilo?
Hiyo najua nilishaongea. Kuna kipindi Eli aliongeaga hapo Simba, jua kuna kitu tunachogombea, mimi nikamwambia tunagombea nafasi ya pili. Unatukosea ukisema hivyo. Nilishaongea na hii naongea tena, sasa tunagombea nafasi ya pili. Ushaelewa? Tunagombea nafasi ya pili na ina imani kabisa kwa sababu Mgunda karudi. Sema kidogo na wasiwasi, kuna baadhi ya wachezaji wangu injury wengi kidogo, afu mimi namhofia Azam. Ushaelewa? Nataka wale tukutana Azam, wale injury wangu kama watarudi. Ushaelewa? Mimi nakuja kumpiga Azam. Yaani sina pressure. Kwa sababu Mgunda ninaye. Sina pressure.
Au kwa vile ulimpiga Muungano na huku fresh tu linawezekana.
Nakwambiaje? Mgunda huyu huyu. Nakumbuka alishacheza akafunga goli moja.
Moja.
Alikuwa na watu kibao akawakosa. Ushaelewa? Na mpira kweli boli ilitembea. Sasa wenyewe mnakumbuka. Ushaelewa? Mimi sina wasiwasi na Mgunda.
Hem, tumalize, tunamaliza vipi? Lipi unalo la kuambia? Salamu zipi unaambia wadau wa soka Simba, Yanga, Azam nao pia wana kibarua pale na Namungo. Mechi ni saa 1 kama nitakuwa sikosei, za jioni. Una lipi la kuambia?
Kwa sasa nitazungumzia mpira. Tathmini ya mechi ya Mtibwa na Simba, asilimia kubwa nitampa Simba kwa sababu mechi ya leo Simba atajitahidi kila hali na mali, ili mradi kurudisha matumaini kwa mashabiki na wanachama wake, kwa sababu hali alionayo kwa sasa ni mbaya. Kwa hiyo ili kurudisha matumaini, angalau apambanie nafasi ya pili. Mechi ya leo haitakuwa rahisi, japo Mtibwa naye anataka kujipapatua pale alipo asogee, lakini na imani kwa gemu ya leo mtani atajitahidi ajipapatua angalau kurudisha matumaini ya wanasimba. Tunaona akina Sani kwa sasa sura zao zimejikunja, zimekuwa kama taulo, hali sio mzuri kwa kweli. Kwa hiyo na imani Mgunda kwanza, yeye kama yeye hajatamka neno kama yeye ni kocha, yeye amesema ni mhamasishaji, kwa sababu mchezaji anayemfundisha ni mchezaji mzuri kwa imani yake yeye. Kwa anachokifanya ni kuhamasisha, kauli yake na nukuu kwamba mimi ni mhamasishaji na kwenda pale, jamani, nende mkacheze mpira, hali tulionayo huku nyuma sio mzuri.